Dini yoyote. Kweli mimi naabudu kabisa. Yaani hiyo nasema wazi, mimi naabudu na imani kweli kweli na Mungu. Kwa hiyo watakao niokuwa wananiona labda Ijumaa au Jumapili au Juma ngapi, watakao kuwa wananiona kwenye nyumba ya ibada, mimi naomba no, hiyo ndio maana anasema kwamba singetumia nafasi ya Ben Pol saa hizi
Yoyote unamaanisha.
Kwani kuna ubaya gani nani Ben ukisema?
kuuza. Hakuna ubaya wote.
Unajua Ben Paul,
Hakuna ubaya wote.
Ungesema.
nikwambie kitu kimoja.
Sio vibaya.
Yaani unazungusha sana watu wako. Na sisi pia unatuzungusha sana.
Hiyo ni yani Husna, kifupi mwambie tu apunguze hotuba, twende kwenye
Siasa nafikiri atagombea
Apunguze siasa eh?
apunguze
mwaka gani?
Tuambie tu Ben kama nimebadilisha au
Yeah.
2025.
sijabadilisha. Wewe tuambie.
Okay, mimi nachoweza kusema tu ni kwamba ndio hivyo, yani
Kwani ukisema umebadili dini nimekuwa Muislamu sasa hivi, naitwa fulani, kuna shida gani?
Mbona ndio anasema sasa eh?
mimi nafikiri tu ibaki tu hivyo kwamba watakao niona ndio wao wao. Yani
Kivipi hapo ndo
Jamani.
Kwa hiyo mpagani.
hatukuelewi?
Sasa tutakubali tutakuona saa ngapi jamani?
kwa sababu unajua mimi niseme kitu kimoja tu. Hivi vitu
Ben Paul, ngoja subiri, subiri, subiri.
Nimerudi huko. Nimerudi.
Anakupanga.
Wewe ulifosiwa wewe, si ndio?
Ngoja. Mwijaku, no, Ben Paul.
hapana, mimi sikufusiwa. Hata wala hamna kitu hata kimoja najutia.
Mbona ushindwa kusema?
Lolote ambalo unalizungumza kwamba hautaki liende kwenye jamii, lilipaswa pia lisiende kwenye mitandao.
Kwa nini uliposti?
Kinachotupa shida sisi na tunapata tabu kweli. Why ulipost? Kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kufanya haya mambo wewe mwenyewe kimya kimya na yakaisha na tusingekuuliza. Kwa kuwa ulipost, umetupelekea sisi tukuulize, na kiukweli tunakuuliza.
Ndio tuambie.
Yaani tunapata tabu hapa tulipo, tuone hivi tuna hali mbaya.
Kweli.
Utupe jibu.
Akajisemea Mwijaku, yani anakuwa anachanganyikiwa kabisa na mambo ya watu.
Ili tufahamu na kuahidi hatutaingia ndani zaidi kukuhoji why. Mimi ninachohitaji kujua ni kwamba ni kweli ulibadili dini ama haujabadili dini.
Kwa sababu gani umeamua kuwa Muislamu?
Tu.
Hilo ndo tunataka kujua. Na kuahidi hatutakuja kwenye
Wala hutaki kuingia ndani.
Kwani unamuogopa nani?
why.
Mimi simuogopi mtu.
Ehe.
Haya tuambie.
Basi bismillah.
Sasa eti bismillah Mwijaku.
Bismillah, bismillah.
Tena Mwijaku anapata tabu sana.
Simuogopi. Kiukweli kabisa.
Anabadilisha mikao tu hapo.
Kiukweli kabisa. Simuogopi mtu wala hakuna kitu chochote ambacho ni kiki ambacho kimetengenezwa, sijui kuchora kwamba ngoja tufanye hivi tuigize hivi.
Of course.
Mimi siigizi. Kitu chochote ambacho kinajitokeza, kiwe ni makosa, kiwe ni kupatia, ni real.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo kitu kimoja tu ambacho naweza nikasema ni kwamba yaliyotokea na ni vitu ambavyo vinagusa watu wengi sana.
Okay.
Yaani kuna
Ben Paul, subiri. Ulibadili dini ama haujabadili? Tuishie hapo tuondoke.
Yes or no? Tuishie tuondoke tuseme. Tuna maswali mengi mengi.
Tuna maswali mengi, muda unaisha Ben.
Karatasi imejaa unaona haya.
Aya, ulibadili dini au haukubadili dini? Hilo tu.
Basi.
mimi naomba hiyo ibaki tu.
We Ben we.
Nani?
Kwani una nini?
Ibaki tu hivyo hivyo. Walichokiona watu, walichokipata kiishie pale pale.
Hivi tunavyozungumza wewe ni dini gani hapo ulipo?
Yaani
Basi hiyo.
sasa hiyo pia ndio ambayo naiogopa. Yaani singependa watu wanitambue kama mtu wa kwa sababu hii ni nafasi ya Ben Pol.
Unaabudu
Yaani hii ni tukizima mic na kila kitu akiwa Bernard au akiwa Benham tutazungumza. Lakini michongo ya Ben Pol au platform ya Ben Pol, singependa sana kumzungumza yule kijana mwenye hofu ya Mungu, kumzungumza kwenye nafasi ya Ben Pol. Acha Ben Pol.
Lakini ulimtumia huyo huyo kijana kwenye akaunti ya Ben Paul kupeleka hayo mambo.
kupost akaunti yako.
Hapo ndipo ulipotuchanganya sisi.
Umevaa kanzu.
Hapo kweli niliwachanganya na mimi mwenyewe pia. Hicho sio kitu ambacho najivunia.
Ulikosea.
Nilikosea, no, nisikilize.
Wewe kauli zako angalia.
Nisikilize.
Usiseme ulikosea wewe.
Sijakosea kwenye matendo. Nimekosea kwenye hiyo promo. Unajua kuna vitu vingi, hiyo promotion.
Okay. Ulikosea kujipromote kwamba mimi nimeenda huku havikuwa na haja kuvileta kwenye jamii.
Nilikosea kwa nini utake uspecial huo wakati watu wanaishi kwenye tamaduni hizo na imani hizo kila siku?
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Sawa.
Kawaida huo uspecial ambao nilikuwa nautaka au kuwa naona.
Lakini si kwa sababu watu walikuwa wanajua kwamba wewe ni Ben Pol ni Mkristo. Umeniona eh? Ndio kwa hiyo kupost vile na ukaandika maneno ya Kiislamu, sio andika alhamdulillah, sio bismillahirrahmanirrahim, sio nini, umeona? Kwa hiyo ile ndio watu wakataka kujua kama Ben umehamia upande wa pili. Hicho tu kwamba umehamia huku.
Na sio dhambi kwa
Na sio vibaya,
Hakuna, sio dhambi, sio dhambi kabisa. Sio dhambi wala sio kitu cha kujutia wala hakuna majuto.
Basi sawa.
Lakini tu Pale ilipotoka nikasema siwezi kushindilia tena.
Itakuwa kuna mtu amekuchimba mkwara wewe.
Nimekuelewa. Basi kwa ufupi tuchukue hili kwamba yeye anajuta kwa nini aliipeleka kwenye jamii, si ndio eh? Kutangaza mambo binafsi ambayo hakutaka ya jamii iweze kujulikana.
Kama anavyoona vichwa vya habari vile vitakavyo.
Lakini pia Husna, kwa hiki ambacho kimekuwa kina ukakasi kwa Ben kwenye kutoa majibu hapa, kina kisa chake pia upande wa imani.
Sawa. Kuna message kutoka kwa shabiki wako anaitwa Fundi Hamisi Full Migebuka, Mr Fashion yupo.
Fumigebuka.
Unamjua eh? Yupo Kigoma.
Kigoma.
Katika sehemu zote ambazo Ben Pol amechemka kutafuta kiki, kwa hapo amechemka sana. Kwenye imani ya dini hupaswi kuchezea imani za watu. Ni waombe hawa wasanii na watu wengine wajaribu kuitumia mitandao ya kijamii vizuri na sio kutafuta kiki kupitia dini. Hilo ni moja kati ya jambo ambalo amelizungumza.
Fundi, naweza kumjibu Fundi Hamisi, mimi sijatafuta kiki, hakuna kiki. Yaani hakuna kiki, hakuna mpango uliopangwa kwamba ngoja tutengeneze tupate attention. Kila unachokiona kwenye maisha yangu ni matukio ya kweli. Kila unachokiona kinachotokea kwenye maisha yangu ni matukio ya kweli. Yapo matukio ambayo pengine naweza nisijivunie, yapo mengine najivunia, yapo, lakini hayo yote ni mambo ambayo yanakuja yanaendelea huku nyuma ya pazia. Sasa mimi ndo najua kwamba hapa nimepuyanga, sijapuyanga, ili imeenda hivi. Na unajua binadamu wote wanakosea, hilo lazima tukubaliane.
Sawa sawa.
Msanii kama mimi mbele ya followers wangu milioni 4 na laki 1 naweza nikakosea pale. Wewe utaweza ukakosea maskani kwa sababu labda maisha yako labda ni kijiweni au labda ofisini, watu wanne watano wamekuona.
Sawa.
Mimi wataniona watu milioni 4. Naweza nikawa nimefanya kitu, nimepost kitu au nimemjibu mtu kwenye comment, watu ikaonekana haraka sana.
Ikaonekana haraka sana.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unachomjibu ni kwamba haujatafuta kiki. Kila ambacho tunakiona kwenye akaunti yako kinakuwa ni kweli na sio kiki.
hakuna kiki, mimi sio mtu wa kiki. Yanayojiri kwenye maisha yangu yote ni ukweli, hakuna mipango, hakuna script.
Ni ukweli. Ulifundishwa namna ya kutia udhu na nini?
Nilifundishwa vitu vingi sana, vitu vingi na nilipokea pia mapenzi mengi sana, yani mapenzi makubwa sana, mialiko mingi sana, watu wazuri sana.
Kama nini na nini?
Alafu kitu kingine ambacho watu hawakijui, mimi yani na mama zangu na washauri na best friends ambao wako imani tofauti tofauti. Kwa hiyo haijawahi kuwa yani hakujatokea tofauti ya hivyo kama samaki katoka baharini kaingia nchi kavu. Hamna, ni vile, ni kama maisha yako vile vile tu.
Ya kawaida. Unasema umefundishwa vitu vingi. Kwa hiyo umefundishwa namna ya kutia udhu, unafahamu. Umefundishwa kuswali pia.
Vitu vyote kabisa.
Na unaweza kuswali. Na okay, na mialiko ulopokea kutoka kwa Waislamu.
Watu wazuri, watu wote.
Bado mimi.
Mialiko kadhaa hivi umepokea.
Watu wazuri, mazawadi, manini. Yani fresh, ni mapenzi yani, ni mapenzi, ni mapenzi.
Vyote umepata.
Na naweza nikasema kwamba narudi pale. Mimi ni mtoto wa Mungu au vibaya, ni mtoto wa Mungu na ni naweza kusema ni yani kwa ujasiri kabisa ni mtu wa watu wote. Ni mtu wa watu wote, na nafurahia na namshukuru Mungu pia sana kuzaliwa kwenye jamii ambayo dini sio tofauti.
Mtu wa watu wote.
Yani hakuna utofauti wa dini. Na tunamwona leo hata rais wetu Dr. John Pombe Magufuli leo ameingia msikitini, kesho ameingia kanisani, leo anachangisha ujenzi wa misikiti, kesho anachangisha ujenzi wa makanisa. Hivyo nadhani ndo hata ndo tunatakiwa kwenda hivyo, si ndio? Kwa hiyo nafurahia hiyo, ndio maana huwezi kuniona mimi nashindilia sana baada ya ile story kutoka vile, huwezi kuniona nashindilia sana mambo ya udini na uspecial wa dini kwa sababu jamii yangu haiko hivyo.
Alafu zile picha baadaye ulizifuta eh?
Si hapana, sidhani kama ni siwezi kuwa sidhani. Sitakuwepo tu.
Okay.
Na swali la
Kwa hiyo tulichokishika kutoka kwa Ben Pol ni mtu ambaye anafanya ibada zote, hachagui. Yaani huku anafanya ibada, huku anafanya ibada, huku anaabudu, huku anaabudu.
Yupo huku yupo.
Hicho ndio tulichokipata.
Anaamini Mungu mmoja.
Ni mtu wa Mungu.
Yeye ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo weza mnamuomba kwa njia hii ama
Okay.
Au kwa njia hiyo.
mnamuomba kwa njia hii.
Okay, niweke sawa hiyo.
Yeye yote.
Hakunaga vuguvugu.
Ndio mimi nashangaa. We
Hakuna
Mtu wa blue wa blue.
ni moto au baridi?
ni moto au baridi, hakuna vuguvugu. Kitu ambacho mimi nataka watu wabaki nacho tu ni kwamba Ben Pol imani yake na ibada yake na namna ambavyo ana nani hiyo, ameona tu kwamba ibaki kwa wale watakao kuwa wanamuona tu.
Umeona? Like, ibaki waniachie tu, wamwachie tu
Tukuachie mwenyewe kwa kifupi.
Na kauli hiyo Beni, kauli
mwenyewe.
Tukuachie mwenyewe hayo mambo.
hiyo ndio inampa ukakasi sana Bwana Hamisi Mikebuka kutoka
Mikebuka.
Kwamba ulitafuta kiki.
Kigoma. Unaona kauli hizo.
Kwa nini usimwambie bwana mimi nipo upande wa huku wa baridi?
Bwana Hamisi, Bwana Hamisi ukinitafuta pembeni tutazungumza. Mimi mwenyewe
Wai pembeni.
Kwa nini?
najifunza, napenda kujifunza.
Okay.
Mbona mzee Yusufu aliniahidi ofa ya kunifundisha nini na nini. Kwa hiyo nafurahia na mtu akukutafuta pembeni inapendeza zaidi. Bwana mwanangu bwana hivi na hivi ni kweli na 1 2 3 ya kukusaidia kwenye mwendo wako. Hiyo ni poa, lakini kwenye michakato ya Ben Pol tukianza kumix hivyo vitu sio poa.
Sawa sawa. Inakuwa sio poa, japo wewe mwenyewe ndio umetumixisha. Official Mwasiti anakuuliza kwa nini uliamua kufunga ndoa kimya kimya?
Kwanza ile ndoa ilikuwa ni kipindi cha corona. Corona ilikuwa imepamba moto mwezi wa 5 mwaka jana. Umeona makanisani ilikuwa watu wachache. Umeona
Mlifunga ndoa kanisani?
watu walikuwa yani watu hata kuzidi hata 10. Sana sana familia tu. Na kwa hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho watu hawawezi kusafiri kuivo nini nini au kujazana. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, nilikuwa tunataka kwanza zoezi lenyewe lipite. Unajua waja pia wana maneno mengi, energy nyingi sana tofauti. Nilikuwa nataka tu jambo lipite pap, afu hata yakizungumza huko mbele
Sherehe baadaye.
Nyie mshamaliza.
tushamaliza. Unaweza ukapanga mipango ukaletewa faili hii.
Kwa hiyo sherehe bado hazijafika.
Waja kiboko.
Sherehe bado zitakuja.
Sherehe bado.
Na zitakuja.
Zitakuja. Kweli mwaka tumeumaliza.
Zitakuja. Sherehe zitakuja. Sasa jamani, ndoa hiyo ina tunaifungaje hiyo chapter ya ndoa leo tena hajakuja pale?
Nashanga kucheza
Ndo hapo sasa.
Kwa lazima sherehe ifanyike.
tarumbeta.
Kwa kweli hapa Ben Pol mpaka utaondoka utaniacha na mawazo, sijui kama nitalala leo, nitakuwa nawaza sana. Ndoa imefungwa kanisani.
Unawaza sherehe.
Ndoa imefungwa kanisani. Mwaka imemaliza eh? Sherehe bado hazijaja. Katikati ya huo huo mwaka tunamuona tena Ben Pol Masjidi Maamuru Panga akiwa na tasbihi na kanzu na vitu kama hivyo. Unafikiri tutalala leo? Mwijaku utalala wewe?
Yaani amezidi kunipa mhemko.
Hawezi kulala.
Msemaji wa mambo ya watu.
Mimi katika hiyo wakati tunagusia mambo hayo, kama imenijia swali kuhusiana kwamba bwana nataka kujua kuhusiana na mapokeo ya mkeo sasa baada ya kuonekana huko msikitini, kwa maana baada ya kubadilisha dini, mapokeo yake yalikuwaje wewe baada ya wewe kufanya tukio lile?
Okay, mimi naweza kusema tu kitu kimoja. Sasa hivi hapa niko naye, tuko naye pamoja kabisa, ni mke wangu.
Yeah.
Na sawa, umeuliza, Dau umesema kitu kimoja, ndoa kanisani, sakata la dini kubadilisha, ndoa ipo active. Kuna vitu vingi hapo vya kufanya hivyo hayo maisha yaendelee. Naweza kupa mifano labda mitatu.
Hiyo itakuwa mingi sana Ben Pol. Achana na mifano.
Unataka mmoja?
Yeah.
Hapa twende kwenye hili hili lako. Yaani mfano utokee kwenye hilo hilo.
Kuna mambo mengi yanaweza kutokea hapo. Kuna mambo mengi yanaweza kutokea.
Ambayo kwako yametokea.
Kuna yani nakupa possibilities. Sawa. Kuna mwenzako kukufuata, moja possibility ya kwanza.
Okay.
Si ndio? Haya, kuna kwenda serikalini kuihalalisha kiserikali, ikaendelea, ya pili.
Ndio.
Kuna wewe kurudi tena kwa mwenzako.
No, okay. Ya tatu.
Possibility ya tatu.
Okay.
Zote hizo possibility hizo zinaweza kufanya ndoa ikawa active vile vile.
Okay.
Na vile vile pia
Kwa katika hayo kuna moja limetokea.
Serikalini.
Kwamba kwenda serikalini. Wakakubaliana kwamba kwamba hii itabaki au yeye kukufuata wewe kubadilisha dini, si ndio eh?
DC kasema.
Kuwa Muislamu, ndoa hiyo ikabaki, au wewe kurudi kwenye dini yako uliokuwa nayo zamani, ndoa ikabaki. Kwa hiyo katika hayo matatu kuna moja limetokea ili maisha yaende.
Nimekupa possibility.
Ukiniambia hata moja hakuna, Ben Pol tuagane tu. Yaani haiwezekani.
Lipo.